Kufanya vile, mwambie Mungu nisamehe. Kama ni kutubu toba, imoikata nimose. Yani omba msamaha kabisa, yani nyenyekea kabisa, yani vunjika kabisa. Ikapapapoteposie toka kwa mikono ya watu. Kama kuna jambo ambalo umelisikia kabisa katika akili yako linakukosesha amani, linakukosesha mbingu, mwambie Baba, ninatubu mbele zako. Mwambie Yesu, ninatubu. Usifikiri kutubu ndio dhambi, no. Ikatarabosika naye Yesu anakuambia wewe maisha yako ya kwamba ukumbuke mahali ulipoanguka, urudi tena unione. Ni Mungu pekee anayejua kile unachokiomba. Ni Mungu pekee anachojua ambacho kile unapitia. Ni Mungu pekee. Mwambie Bwana, mwambie Baba, maisha yangu yamekuwa sivyo ndivyo nisivyotarajia, lakini ninajua kwa imani utanitoa mahali hapa, utanitoa kwa gari ya vifungo, utanitoa kwa kudharauliwa, utanitoa kwa mapepo, utanitoa kwa uchawi, utanitoa kwa kuumizwa moyo, utanitoa kwa kulia kila saa, utanitoa mahali pa huzuni, utanitoa mahali pa kudharauliwa. Yesu nikomboe na mimi, Yesu nipiganie na mimi, Yesu nisaidie na mimi, Yesu nitoe mahali pa kudharauliwa. Maana kuna watu wanakuita mjinga, wengine wanakuita wewe una akili, lakini nakwambia watakuja kukuheshimu. Endelea kuomba mwanangu, endelea kuamini Bwana, endelea kumwamini Bwana, endelea kumwamini Bwana. Maana umekosa pesa unadharauliwa, umekosa makao unadharauliwa, lakini yuko Mungu ataenda kuinua maisha yako, ataenda kuinua maisha yako, na wale maadui zako hawatafanikiwa mipango yao, hawatafanikiwa mipango yao, hawatafanikiwa mipango yao. Wewe ni mahesabu ya Mungu, wewe ni mahesabu ya Bwana. Ni Mungu pekee anayejua, ni Mungu pekee anayejua, ni Mungu pekee anayejua. Ni nini unalilia? Ni nini unaomba? Ni nini unahitaji? Najua una mahitaji mwanangu, najua una mahitaji mwanangu, najua una mahitaji. Hata mimi nasikia msukumo ya kukuombea, hata mimi nasikia msukumo ya kukuombea, kwa sababu mahitaji ulionayo ni mazito mno, ni mazito sana. Wacha Yesu akupiganie, wacha Yesu akuondolee. Kama ni uchawi utoke, kama ni majini yatoke, kama ni vifungo vitoke, hiyo roho iondoke. Chochote unachokikataa kitoke kwa maisha yako, chochote, chochote, chochote. Yesu, kumbuka watoto wako, tazama wameungana Baba, angalia wanaomba pamoja na maserufi. Yesu, unajua kwa huduma, unajua kwa waumini, unajua kwa washirika wote, unajua kwa yule mama, unajua kwa yule mzee, unajua kwa yule kijana, unajua. Wengine wanadaiwa hata karo, unajua. Wengine wanaishi maisha ya kuombaomba Baba, unajua. Wengine wakifika mwisho mwezi wamemaka Baba, wamemaka na kodi Baba, unajua Baba, unajua. Wengine wakipata pesa ujuzi naenda wapi Baba, unajua. Wengine wanahitaji watoto Baba, unajua. Huduma zao zimepigwa vita Baba, unajua. Yesu, unajua. Wengine familia imesambaratika Baba, unajua. Watoto wao Baba hawaeleweki, wewe unajua. Ndoa zao Baba hazieleweki, wewe unajua. Uchumba wao ndio huo Baba, wewe unajua. Yesu, Baba, Baba. Umesema nikutafute maana uko karibu. Umesema nikuite maana uko karibu. Watoto wanakuita, watoto wanakuita kwa ajili ya maisha yao. Watoto wanakuita, wanapatana na mikosi saa zote, wanapatana na visirani saa zote. Ondoa mikosi, ondoa laana, ondoa magonjwa, ondoa mapepo, hiyo, ondoa ndoto mbaya, ondoa visirani, ondoa vifungo. Jesus.
Nyuma ndoa yako, kata hiyo minyororo, kata, kata madhabahu, kata maroho, kata uchawi, kata majini, kata mapepo, kata, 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 kata hiyo, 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 kata. Kila roho isiyokuwa yako ikatike. Maroho ya mandoto mabaya aliyekamata na mapepo, saidia Yesu, muokoe, mukomboe, mutoe kwa mizimu, mutoe kwa mapango, toka kwa pango, toka kwa pango uliolelewa na mapango na manyanya, hayo mapango ya wachawi, toka hapo. Nyota yako, pesa yako, ujana wako, ndoa yako, kila kitu chako kitoke, ikaya, toka hiyo, toka mama, toka kijana, toka mzee, kwa hiyo shimo, utoke nyota yako kwa shimo, itoke pesa yako kwa shimo, itoke ndoa yako kwa shimo, itoke kazi yako kwa shimo, itoke, toka, toka, watoto wako, familia yako itolewe kwa hiyo shimo, toka, toka hiyo, toka hiyo, nyoka, toka hiyo, toka wewe, toka, unatolewa kwa mashimo, unatolewa kwa maagano, kwa hiyo maagano ya machupa, ya tunguri, ya usiku, ya baharini, ya mitoni, ya vibuyu, unatoka kwa kibuyu, unatoka, toka, ninakukamata, utolewe nyota yako, nyota, nyota, nyota ya ndoa, ya kazi, ya mafanikio, ayayaya, itolewe kwa hiyo shimo, toka, toka, shimo la nyanya, shimo la babu, shimo la ukoo, shimo la familia, familia nzima imewekwa kwa shimo, tunaitoa, tunaitoa hiyo familia, tunaitoa, toka, ayayaya, toka, toka, toka kwa mashimo, toka kwa mioto, kwa bahari, kwa bahari, toka kwa majini, toka kuleta vyakula ya majini, machawi, mapepo kwa mwili wako, ayayaya, toka, toka kwa mikono ya wachawi, toka kwa mikono ya wachawi, toka kwa waganga, toka, toka baba, toka mama, toka baba, toka kijana, toka leo, nyota yako, ayayaya, pesa yako, ayayaya, kazi yako, ayayaya, ndoa yako, ayayaya, familia yako, ndugu zako, mama yako, baba yako, atoke kwa hiyo shimo, tuwatoe familia yako, tuitoe kwa hiyo shimo, tung'ang'ane mwanangu, ng'ang'ane, ng'ang'ana mwanangu, kuwa na imani, toka hapa, kuwa na imani, okoa hiyo familia, okoa ndugu zako, okoa familia yako, wakatoke kwa hiyo shimo, watolewe kwa maagano, watolewe, toa familia, ayaya, toa.
Nataka waokoe, maana wanaishi maisha yasiyokuwa yao. Hiyo manyota iliyowekwa kwa shimo, madhabahu iliyowekwa kwa shimo, nyota yako imewekwa kwa shimo, nguvu zako zimewekwa kwa shimo, uchawi wa mashimo. Leo tunaoa
Wengine wanapanga waharibikiwe, yaani unapanga ufanikiwe, mwingine anapanga uharibikiwe. Ninasema mwanangu, na kutoa kwa hiyo maagano, kwa mikono yao, kwa mailizi yao, kwa tunguri zao, kwa machupa yao, kwa mishimo yao, unatolewa. Fanya bidii, mimi na wewe tukatoke kwa maroho. Fanya bidii, mimi na wewe toa nyota, familia, pesa yako, nyumba yako, kazi yako, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo. Kuwa na imani, kila unachoomba, kuwa na imani, unachoomba kuanzia sasa, unatoa maagano, machawi yote. Ai, Bwana.
Toka kwa uzito, kwa misitu ulikopelekwa na mababu na manyanya na wachawi na waganga, kwa misitu unatoka kwa huo msitu. Toka leo, toka leo, toka leo kwa misitu hiyo yote katika jina la Yesu.
Kuna watu walipelekwa misituni. Unaishi maisha yasiyokuwa na mwanzo wala mwisho. Nyota imepelekwa misituni, kazi imepelekwa misituni, kizazi chako kimepelekwa misituni. Nakwambia mwanangu, pesa yako imepelekwa msituni, hakuna hiyo leo. Leo unatoka kwa misitu. Kwa familia yako kama inapenda ushirikina, utaifanya iokoke.
Toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maisha yako, ndoa yako, kazi yako, pesa yako, kibali chako, ayayaya, toka, toka, out.
Lazima utoke kwa uchawi. Wapendwa wasifiwe. Utang'olewa hiyo maagano, utang'olewa hiyo maroho, yatang'oka, yanang'oka tu.
Kazi ya Mungu inaendelea, kazi ya Mungu inaendelea. Kilichosalia kwako lazima kiende, kilichosalia kwa mume wako lazima kiende, kwa watoto wako lazima kiende, kwa ndugu zako lazima kiende, kwa familia yako lazima kiende. Tunakifukuza machawi yote, majina yote, kila roho iliyopangwa kinyume chako leo, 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 leo.
Wekwa huru. Yesu. Kombolewa. Wekwa huru tu. Na watu wakipata vitu havieleweki. Akijua hapa nimepata msimamo, kesho kuna vunjika vunjika. Kumbe shetani naye anamuondoa. Ukipata kazi ndio hii, kazi ndio hii, hakupatii kitu. Takasika tu. Kuna nguvu za Mungu zinatembea. Kuna nguvu za Mungu zinatembea zikiambatana na damu yake, zikiwa zinatembea hapa, zikatembea mpaka kwa familia yenu, zikiwa zinatembea zikatembea mpaka kwa kazi yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, zikatembea nguvu za Mungu zikafanye kazi. Wash, kwa muke wako. Uliotenda Bwana, uliotenda Baba, uliotenda Baba, uliotenda tenda sasa. Acha hiyo, ongeza sauti, sauti. Uliotenda Baba, uliotenda Baba, uliotenda Baba, uliotenda nitende na mimi leo.
Azimia ndani ya moyo wako kumwambia Mungu, nataka unitendee.